Wilaya ya Manyoni ni moja kati ya wilaya sita zinazounda mkoa wa Singida. Wilaya hii ilianzishwa mwaka 1958 ambapo sasa ina miaka 64 tangu kuanzishwa kwake, na ilikuwa wilaya ya kwanza Tanzania bara kuongozwa na mkuu wa wilaya Mwafrika marehemu Dastan Omari aliyehudumu hadi mwaka 1960. Mwaka wa fedha 2021-2022, halmashauri ya wilaya ya Manyoni iliidhinishiwa zaidi ya shilingi bilioni 8 kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika sekta ya afya na elimu, kugharamia uwezeshaji wa kaya maskini kupitia TASAF na uwekaji wa anwani za makazi. Mifano ya miradi iliyotekelezwa katika sekta ya elimu na ile ya afya ni ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa wa Singida inayojengwa katika kata ya Solya na ujenzi wa zahanati ya Masigati. Agosti 15 mwaka 2022, Mwenge wa Uhuru ulikimbizwa wilayani Manyoni, na moja kati ya matukio yaliyojiri wakati wa mbio hizo ni kutembelea miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kwa fedha za Uviko 19, ikiwemo mradi wa maji kijiji cha Chikola, ujenzi wa madarasa mawili katika shule ya sekondari Kizigo na ujenzi wa zahanati ya Masigati. TAKUKURU TV ilikuwepo ulipotembelewa mradi wa zahanati ya Masigati. Mkurugenzi wa halmashauri ya Manyoni Mheshimiwa Melkizedek Kihumbe akaeleza chanzo cha kuwa na mradi huo.
Mradi wa ujenzi wa zahanati ya Masigati ni mfano mzuri ambao wananchi kwanza, wakati tunatekeleza mradi wa mashamba ya pamoja ya korosho, kuna fedha ambayo ilikuwa inalipwa kwenye maeneo ya vijiji na waombaji, ile fedha ya kuomba kupatiwa mashamba, ile fedha ilikuwa kiasi kinatumika kwenye vijiji vinavyohusika, na wananchi wakatumia hiyo fedha kuanzisha mradi wa ujenzi wa zahanati ya Masigati. Baadaye serikali ikaunga mkono ikatuletea milioni 50 na halmashauri pia ikachangia fedha kiasi cha kama milioni 20 na zahanati sasa imekamilika. Na ushirikishwaji ulifanywa, ulihusisha viongozi wa mitaa husika na wananchi wote, wakaibua hiyo miradi, na ndio tunapeleka Mwenge pale ukazindua ile zahanati. Mwaka jana Mwenge uliweka jiwe la msingi kwenye hiyo zahanati. Mwaka huu tumeikamilisha, Mwenge unaenda kuizindua zahanati, imekamilika kwa 100%.
Akitoa taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi huo kwa mkimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 kabla ya uzinduzi wake, Dr. Furaha Mwakafwila ambaye ni mganga mkuu wa hospitali ya Manyoni anaeleza.
Ujenzi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 96,310,119 na senti 65. Aidha, vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 4,175,619 vimepokelewa kutoka serikali kuu. Mchanganuo ni kama ifuatavyo: fedha kutoka halmashauri kiasi cha shilingi milioni 21,411,500, nguvu za wananchi 6,892,000, ushuru wa shamba la korosho kiasi cha shilingi milioni 13,831,000, fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 50, vifaa tiba kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 4,175,619. Faida za mradi. Mradi huu unatarajiwa kuleta faida zifuatazo: kuboresha huduma za afya kwa wakazi zaidi ya 1200. Huduma hizo ni afya ya uzazi na mtoto, huduma za wagonjwa wa nje ikiwemo vipimo vya haraka kama MRDT, ukimwi, wingi wa damu, pia kupunguza gharama za matibabu ya afya kwa wananchi kwa kutumia kadi za CHF au bima ya afya iliyoboreshwa na bima kubwa ya taifa NHIF.
Akiongea wakati wa uzinduzi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Bwana Sahili Nyanzabara Gararuma alisema.
Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru ulifika hapa kwa lengo Jambo la kwanza ilikuwa ni kukagua shughuli nzima za uzingatiaji wa lishe, ikiwa ni pamoja na kuangalia shughuli za upambanaji wa malaria, sambamba na kukagua mradi wetu wa zahanati ambao tayari ishajengwa ishakamilika, ikiwa ni pamoja na kuizindua tayari kwa matumizi ya wananchi wa vitongoji vyote vya Masigati na wengine wote ndani ya halmashauri ya wilaya Manyoni. Ndugu zangu wana Masigati, katika zoezi la ukaguzi ambao Mwenge wetu wa Uhuru umefanya kuhusiana na mapambano dhidi ya malaria, wataalamu wetu wanajitahidi, kazi ni nzuri wanayoifanya, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuhakikisha wananchi wote wa Masigati mnahudhuria katika vituo vya afya kuhakikisha mnapima afya zenu na kuchukua hatua kulingana na majawabu mnayopewa na wataalamu. Ndugu zangu, kupima malaria ni bure. Dawa za kujitibia wakati unapokutwa na malaria zinatolewa bure. Kwa hiyo ndugu yangu mwana Masigati, kwa muda wako nenda kituo cha afya, nenda kapime malaria. Ukikutwa na malaria unatibiwa, unapewa dawa ikiwa ni pamoja na dawa mseto, unapona, unaendelea na majukumu yako ya kujenga taifa lako. Na sambamba na hilo ndugu zangu, pia ni kuendeleza mapambano dhidi ya malaria ni pamoja na kusafisha maeneo ya makazi, kutumia vyandarua vilivyotiwa dawa hususan nyakati za usiku wakati wa kulala, tuweze kuhakikisha tunajikinga na mbu waenezao malaria. Sambamba na kina mama, mnapojihisi ni wajawazito, mama zangu, dada zangu, anzeni kuzuia vituo vya afya, mpewe vyandarua vilivyotiwa dawa bure, sambamba na kuanza kutumia dozi ya SP ambayo ndio kinga dhidi ya malaria. Jambo lingine ilikuwa ni swala zima la kuangalia shughuli za lishe bora, ni jinsi gani watu wa Masigati na Manyoni kwa ujumla mnazingatia lishe bora. Kazi ni nzuri, wataalamu wetu wamenielekeza. Kazi ni nzuri sana inayofanyika. Kwa hiyo ndugu zangu wana Masigati na wengine wote ndani ya vitongoji vya Manyoni, hakikisheni mnazingatia maelekezo mnayopewa na wataalamu kwenye vituo vya afya au wale wataalamu wa ngazi za jamii wanaokuja kutupa elimu juu ya swala zima la lishe bora kwenye kaya zetu. Tuzingatieni elimu hiyo, tuifanyie kazi kwa vitendo, tuhakikishe wote kwa ujumla tunakuwa na afya bora na tayari kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitakuza uchumi wetu sisi kama Tanzania, sambamba na uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Baada ya hayo ndugu zangu, Mwenge wetu wa Uhuru ulifanikiwa pia kukagua mradi wetu wa zahanati ya Masigati ambayo tayari imeshakamilika kwa lengo la kuzindua zahanati yetu tayari kwa matumizi kwa wananchi wa Masigati na wengine wote ndani ya halmashauri ya wilaya Manyoni. Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wetu wa Uhuru umefanya, zahanati tayari imeshakamilika, mradi ni mzuri. Pongezi kwa wale ambao mmepewa dhamana ya kusimamisha mradi.
Baada ya uzinduzi huo, Mheshimiwa Melkizedek alieleza pia matumizi mengine ya fedha za miradi ya maendeleo ambazo wilaya ilizipokea kwa mwaka 2021-2022.
Katika mwaka wa 21-22 halmashauri yetu iliidhinishiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jumla ya fedha za maendeleo bilioni 8 milioni 482 laki 7 na 50 elfu na 482 na senti 90, na hadi kufikia Juni 2022 kiasi cha shilingi bilioni 11 milioni 482 laki 7 na 50 na 482 na senti 90 kimepokelewa pamoja na kiasi cha bilioni 3 za ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa inayojengwa katika kata ya Solya, na hii ni shule ya mkoa wa Singida lakini inajengwa wilayani Manyoni na halmashauri ya Manyoni. Tutaenda pia kuzindua ujenzi wa zahanati ya Masigati ambayo imetekelezwa na imejengwa na iko vizuri na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mwaka huu mwenge wetu utatembea katika miradi hiyo.
TAKUKURU TV ikapata wasaa wa kuongea na wadau mbalimbali kuhusu faida watakayoipata kupitia ujenzi wa zahanati ya Masigati.
Kwa jina naitwa Alima Juma Jumanne, ni mkazi wa kitongoji Masigati, wilaya ya Manyoni. Tunashukuru serikali kwa kutuletea huduma katika kitongoji cha Masigati, maana tulikuwa tunahangaika, tunatembea umbali mrefu kutoka hapa tulipo mpaka kuifikia zahanati nyingine.
Tunamshukuru pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kutupigania mpaka tumefikia kwenye hii hatua. Tukiugua hata kama usiku ni mapema kuifikia huduma.
Kwa majina anaitwa Stefania Bogasti, ni mkazi wa Manyoni. Tunamshukuru Mungu kuwepo kwa zahanati hii ya Masigati, kwani imeondoa changamoto mbalimbali ya huduma za afya, kama vile wamama walikuwa wanatembea umbali mrefu kutafuta huduma ya kujifungua. Vile vile tunapenda kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha zoezi zima la upatikanaji wa zahanati ya Masigati, kwa sababu itakuwa imeondoa changamoto nyingi sana hapa katika kitongoji cha Masigati.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala haya yaliyoangazia utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo iliyokaguliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, ikiwamo ule wa ujenzi wa zahanati ya Masigati iliyopo wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Hadi wakati mwingine, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.